Habari ikiwa leo ni Disemba 20, 2016. Nikianza na gazeti la Majira, habari kubwa hapa ambayo vilevile imeweza kuchomoza katika magazeti mengine likiandika sakata la Faru John, Chadema wang'aka waishukia serikali, wahoji vipimo vya DNA kufanyika kwa Faru badala ya miili ya watu 7 iliyokutwa kwenye sandarusi. Habari nyingine, samaki waliovuliwa kwa mabomu feri wakamatwa. Hapa kuna habari picha ikionyesha mtendaji mkuu wa wakala wa majengo Tanzania TBA Ake Mwakalinga akikabidhi mkataba wa makubaliano ya utekelezaji wa ujenzi wa nyumba 320 kwa kaimu kamishna wa jenerali wa magereza Dr. Juma Malewa baada ya kusainiwa jana Dar es Salaam, ambapo ulishuhudiwa na maofisa wa magereza. Ujenzi wa nyumba hizo ambazo zitagharimu shilingi bilioni 10 ni agizo lililotolewa na Rais John Magufuli wakati alipofanya ziara kwenye gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Trump ahofiwa kuathiri misaada Afrika, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo likiandika NGO zenye kuchochea jinsia moja za sakwa, Ikulu ya Magufuli yamwaga ajira 39 yashika nafasi mbalimbali, wamo wenye viti wa bodi madc Dedi na Adasi. Hapa kuna habari picha ikionyesha watu 16 wa familia moja wanusurika kifo, na ikionekana hapa gari aina Toyota Alphard lililokuwa limebeba watu 16 familia moja likiwa limeharibika baada ya kupinduka katika kijiji cha Kisekula wilaya Chamwino mkoani Dodoma. Gari hilo lilikuwa likitoka Musoma kwenda Tunduma kupinduka mara 4, huku baadhi ya abiria wakirushwa na kutokea madirishani, ambapo wengi wao hali zao si nzuri baada ya kujeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma. Ndivyo anavyoandika gazeti hili katika kurasa zake za kwanza. Muundo afya kubadilika kubana madaktari, wachezea mamilioni kutinga korti ya mafisadi. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika JPM atumbua vigogo 300 ni mkakati wa kurudisha nidhamu serikalini, wasomi wa mchambua. Naam, habari nyingine hapa ikionekana uteuzi wa makatibu wakuu watano, wakuu wa mikoa 13, marasi 10, madasi 40, madedi 120. Mkurugenzi Jamii Forum, uhuru wa habari upo kitanzini, ndivyo anavyosema. Gazeti la Uhuru likiandika kinara wa dawa za kulevya mbaroni, anamiliki nyumba na magari ya kifahari, adakwa kufuatia mtego wa makachero. Na hapa habari picha ikionyesha baadhi ya picha zake. JPM ateua wakuu wapya wa wilaya, pia wamo wakurugenzi watatu wenye viti 7 wa taasisi za serikali. Kukatika kwa umeme sasa itakuwa historia, ni baada ya kukamilika kwa mradi wa umeme wa kilovoti 4000. CCM Arusha yavuna wanachama wapya 154. Jambo Leo lenyewe likiwa na habari ile ya hujuma Faru John sasa kufa na vigogo, wasomi wasema ung'ang'anizi wa Majaliwa una kishindo, wasema ameshanusa kitu, anatafuta uhakika kukimaliza. Hapa ikionyesha kesi ya habari picha, mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa kijamii wa Jamii Forum Maxence Melo akifuta machozi ya furaha baada ya kuachiwa huru kwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Kiwango cha fedha cha punguza wateja mahakama ya mafisadi. Tuangazie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa, Simba Yanga wataisoma namba, ndivyo anavyosema hapo Simba. Huyu ndiye anayeiweza Yanga. Simba Yanga za tegana. Kurasa za nyuma likiandika wamebebwa, Wenger dai mabao ya Man City hayakuwa halali. Jambo Leo lenyewe likiandika mapro wapya Simba mikononi mwa uhamiaji, TFF yatoa meno. Gazeti la Uhuru lenyewe likiandika wachezaji Yanga wamgomea Lwandamina, Simba roho kwatu, Ibrahimovic kama Cantona. Gazeti la Mtanzania likiandika Stefania ashinda Miss World, Mkenya ingia tano bora, na pakionekana basi katika picha yake akiwa na furaha baada ya kupata taji hilo. Wakudata anasema gari nililokuambia nauza ndio hili. Hapa kuna gari aina ya Jeep. Anasema una uhakika halitatumbuliwa kabisa hili? Anamwambia kwa nini? Huone linaitwa Jeep, Haya, wakudata huyo na vikaragosi vyake. Gazeti la Habari Leo likiandika mbinu za Lwandamina za mkosha Mwambusi, Simba ya tamba moto wa ushindi hautazimika. Tunakamilisha dondoo za magazeti na gazeti hili la Majira likiandika Simba Yanga kunoga, ratiba kombe la Mapinduzi hadharani. Haya ndivyo tunavyokamilisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza. Tutakutana tena katika awamu ya pili ya dondoo za magazeti saa 2 kasoro. Na sasa tunajiandaa kwa taarifa ya habari. Naam, karibu katika awamu ya pili ya taarifa ya habari. Bila shaka hali yako ni njema kabisa. Msomaji wako ni mimi Asha Haji. Siku moja baada ya kuanza kwa operesheni ya kukabiliana na vitendo vya uvuvi haramu ndani ya ziwa Rukwa, mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa ameteketeza kwa moto zana haramu yakiwemo makokoro yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 54 ambayo yamekamatwa wakati wa operesheni hiyo. Galawa amesema kuwa operesheni hiyo imepata mafanikio.